Leo tupo kwenye siku ya kufanya usafi ambapo tunaungana na taifa kwa siku ya leo ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi kwenye mitaa mbalimbali. Lengo la kufanya usafi wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi na wakazi wa maeneo haya ambayo wanaishi wanakuwa salama kwa afya zao wao na familia zao. Kwa siku ya leo tumeweza kushuhudia uchafu wa kila design kwenye maeneo ambayo tumefanya. Tumeshuhudia utupaji wa pampasi, tumeshuhudia utupaji wa mifuko ya plastiki, tumeshuhudia utupaji wa chupa mbalimbali ambazo zinaathiri mazingira kiujumla. Kitu hiki ambacho tumekiona kinaweza kuleta athari kwenye afya za wakazi, hususan magonjwa ya milipuko. Kwa mfano, unakuta pampasi zimetupwa lakini zina vinyesi vya watoto na uchafu wa aina nyingine ambao huu unakwenda kuathiri moja kwa moja afya za kila mtu ambaye ataweza kuhusika kwenye mazingira hayo. Lakini pia ardhi yetu haiko salama kwa sababu uchafu unavyotupwa ardhi inashindwa kufanya ile mzunguko wake, nature ile kama asili ilivyo. Kwa hivyo inasababisha hata kwenye masuala ya kilimo tumeona kwamba kuna wakazi ambao wanafanya kilimo kama migomba na vitu vingine ambavyo vinafanyika pale. Ule uchafu unazuia uendelezaji na ukuaji wa ile mimea ambayo iko pale. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi, tunaomba wasitupe uchafu, hususan uchafu ambao una madhara kwa binadamu ambao kama tulivyosema tumeona uchafu huo ambao tumeweza kushuhudia. Lakini pia serikali iendeleze lile jukumu ambalo lilikuwa limeianzisha mara ya kwanza la kuhamasisha watu kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, ambapo na sisi pia kama shirika tutalivalia bega kwa bega kuungana nao tuweze kufanya hilo zoezi.
Zoezi hili kwa kweli na sisi limetupa motisha na nafikiri tutalifanya nasi pia katika maeneo yetu, kwa sababu ni jambo zuri na linashirikisha watu na pia linatoa elimu ya mazingira kwa watu, kwa sababu elimu hii isipowafikia watu inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kujua ni namna gani wanatakiwa kutunza mazingira yao, lakini inavyowafikia na kuwashirikisha inasaidia. Kwa hiyo na sisi tumejifunza jambo kubwa sana kutoka kwa wenzetu wa Kukua Pamoja Tanzania.
Like it's more trash, more waste, more litter than I had expected beforehand. And so it takes much more time, it takes much more effort. And this is only one street that we could start with, but we hope that a lot of people will follow this movement, that they will initiate their own projects, and that they will help keeping the environment clean, because a clean environment, that is what is needed to live a healthy and safe life and to save the environment for all of us, and especially for the children that will live on this planet for much longer than we will.
Kwanza watu hawajazoea kufanya usafi, wakiona uchafu wanaona ni kitu cha kawaida na hawezi kuona kwamba hakifai, ili kila mmoja aweze kufanya, na ukifanya unajua mwenzako akiona umefanya na yeye pia anaona, na yeye pia anaona na yeye afanye, ili kote kuwa kusafi. Nafikiri ni elimu tu kidogo, kwa hiyo tutaendelea kuwapa elimu ili nao waweze kufanya usafi, kwa sababu tumejaribu kuwashirikisha, lakini wanaona ni jambo ambalo halina maana. Wengine wamekwepa hata kwenye magereji yao, tumebidi tuingie huko tufanye sisi usafi, kwa sababu tunaona kama tukifanya wao wanajificha.